Naitwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa jimbo la Ngara. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ngara pamoja na viongozi wenzangu katika wilaya hii ya Ngara, nimeshiriki hafla ya kumkabidhi mkandarasi saiti ambapo mkandarasi anatakiwa kuanza ujenzi wa soko hili la kimkakati la kimataifa la Kabanga. Ikikumbukwa kwamba soko hili limetelekezwa kwa miaka 10, lakini mwaka 2020 niliahidi wananchi wa jimbo la Ngara kwamba nitahakikisha natafuta fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa soko hili. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokea ombi langu kwa niaba ya wananchi tukiomba fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa jengo hili lililotelekezwa kwa miaka 10 iliyopita. Daktari wetu Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia na tayari ameshatoa shilingi bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa soko hili la kimataifa la kimkakati ambalo lilikuwa limetelekezwa muda mrefu, na mpaka dakika hii mkandarasi tayari ameshalipwa advance payment shilingi milioni 181. Hivyo anatakiwa kuanza ujenzi wa soko hili mara moja, na ujenzi unatarajia kukamilika ndani ya siku 100. Tunamshukuru Rais wetu kipenzi cha Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia Wanangara, hasa kwa kutoa fedha ya kukamilisha ujenzi wa hili soko ambalo lilikuwa limetelekezwa kwa muda mrefu. Asante sana.
Naitwa Ankoji kutoka Simamia TV. Kuna historia ya soko hili, kuna janja janja zimewahi kufanyika na limetelekezwa kwa muda usiopungua miaka 10. Wewe kwa nafasi yako ya ubunge umejipangaje endapo litatokea kama ambalo liliwahi kutokea kipindi cha nyuma?
Nakushukuru sana Anko G kutoka Simamia TV kwa swali zuri ambalo umeuliza. Kweli imetokea sintofahamu huko nyuma na soko hili likawa limetelekezwa, lakini nataka nikuhakikishie wewe pamoja na wananchi wengine kwamba kilichowahi kufanyika nyuma kwa sasa hakiwezekani kabisa. Chini ya uongozi wa Kahabi, mkuu wa wilaya ya Ngara, chini ya uongozi wa Kimilike, mkurugenzi mtendaji, chini ya uongozi wa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa jimbo la Ngara, hakuna mradi uliotelekezwa katika kipindi chetu. Tumehakikisha tunasimamia vizuri miradi yote ya maendeleo na fedha za serikali, na hivi ninavyokuambia miradi yote ndani ya jimbo la Ngara inaendelea vizuri, na muda si mrefu mtamuona mkuu wa wilaya anaanza kumfuatilia mkandarasi huyu kuhakikisha kwamba, kwa sababu mkuu wa wilaya yeye kule ndo anagereza, ana vyombo mpaka polisi nao, kama kuna mtu atahujumu mkuu wa wilaya atashughulika naye. Kazi yangu kama mbunge ilikuwa ni kuleta fedha, kumuomba Daktari Samia Suluhu Hassan na kuhakikisha mkandarasi amefika site. Kuanzia sasa tunamwachia mkuu wa wilaya, mimi nitaendelea kuja kuangalia maendeleo ya soko linavyoendelea, lakini chini ya mtendaji wa kata, chini ya mkuu wa wilaya hakuna kitu kitaharibika. Wahakikishie Watanzania wa Ngara kwamba soko hili tunakwenda kulijenga na kukamilika kwa wakati kama ambavyo nimeeleza, na uzuri nimesema advance payment tayari imeshatolewa, mkandarasi na hela ana ukwasi wa kutosha, tunatarajia ujenzi uanze.
Kwa majina naitwa Peter Sumwonka, mkurugenzi katika kampuni ya Kisandu Infratech Limited. Tumepewa kazi ya kumalizia soko hili, sio kujenga, ni kumalizia, kwa sababu soko liliisha kuwepo, lilishindwa kumaliziwa, kwa hiyo ndio tunakwenda kulimalizia. Na ahidi kwamba kwa kipindi cha siku 180 ili soko litakuwa limekwisha, ili wananchi wa wilaya ya Ngara waweze kulitumia.
Labda pengine engineer, ni kwa muda gani ambao utatangaza ajira kwa watu ambao watashiriki kwenye ujenzi ambao unaenda kuanza tarehe 20? Naitwa Ankoji kutoka Simamia TV.
Kwa mujibu wa mkataba tuna siku 14 za kujiandaa, kwa sababu huwezi kuja unaparamia bila kujiandaa, kwa sababu ili uweze, yani manake kuandaa site. Lakini tukimaliza kuandaa site ndani ya siku 14, inawezekana ndani ya siku 14, hata ndani ya baada ya siku 3, 5, 6, 10 Tukamaliza hiyo kazi ya kujiandaa, tukaanza kazi. Kwa hiyo mkataba wetu unatutaka ndani kuanzia tarehe 20 tuanze kazi, japo tunaweza kuanza kabla ya hapo. Ni sera ya nchi. Pale tunapokwenda kufanya kazi, kazi zile ambazo zinawezekana, sio vibarua tu, kazi zile ambazo zinawezekana kuwapata watu ambao wa eneo husika, tunawapa kipaumbele. Yaani nisingependa tuwachukue watu walioko Rusumo, walioko Benako tuwalete hapa, wakati kuna watu walioko hapa Kabanga, kuna watu wako Mabawe, watu wako Kanazi, si ndio eneo linalozunguka eneo hili, au ndio watu tutakaowatumia. Lakini pia naweza kuambia yaani hata kabla ya kuja kuna mtu ambaye sijamuona yuko hapa, yeye tumeshaanza mazungumzo kazi ya kupaua jengo. Kwa hiyo ni mtu hapa hapa Kabanga. Kwa hiyo kazi zote za msingi tutafanya na watu wa Kabanga. Na zile kazi kwa mfano za mamarishe tunataka tufanye na watu wa Kabanga. Kwa hiyo watu wa Kabanga ndio kipaumbele cha kwanza, kipaumbele cha pili ni watu wa Kabanga, kipaumbele cha tatu ni watu wa Kabanga. Ila labda nitaomba kidogo wakati wa kuwa recruit hawa watu, tutawatumia viongozi wa vijiji, tutawatumia viongozi wa kata, kusudi tupate watu wenye sifa, tupate watu waadilifu, tupate watu ambao hawawezi kutufanyia vitu vibaya. Unajua hizi site zina changamoto nyingi. Unaweza kulinda simenti ambayo haijachanganywa, lakini mtu akaiba iliyokwisha changanywa. Maana yake mtu akichukua simenti iliyochanganywa, amechukua simenti, amechukua na mchanga. Ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hayo yote kwa sababu hatujaanzia hapa, hii kazi ni ngumu. Msione kwamba tunatamka mahela hayo ni mengi, wala sio mengi. Ni ngumu kwa sababu mlinzi anakula, maji anakula, umeme anakula, mafundi wanakula, vifaa wanakula na kadhalika. Ni kazi ambayo ina changamoto kubwa sana.